In Jesus name. Sawa. Naitwa nani? Suleiman. Suleiman. Solomon. Solomon alikuwa na wanawake wengi sana. Wewe uko na wangapi? Na watoto wangapi? Watoto wawili. Sawa. Nakuombea Mungu aibariki nyumba yako sana. Narudia tena, Mungu aibariki nyumba yako. Umenisikia? Sema amen. Maienda kanisani. Sasa rudi kwa Mungu kuanzia leo. Kwa ni miaka mingapi tangu uende kanisani? Nini imekufanya utamani uje tu kanisani? Maana ni kitambo.
Kuna kitu kenye kwanza nilikuwa nikilala.
Unajiona.
Sihisi ni jirani yangu alikuwa anapiga kitu anasikia mpaka
Anasikia.
Anasikia anapiga kelele.
Wewe unapiga kelele usiku. Kwani mke wako yuko wapi?
Yaani kama tuliachana.
Mliachana? Sawa, umejisemea mapema. Sawa. Wacha tuachane na mke, tuongee na mtu. So ukilala usiku wewe unaota nini?
Mimi hata sielewi chenye naota, lakini sasa kuna jirani wangu anapenda kupiga kelele.
Mimi nitakuombea ufunguliwe. Nataka cha kwanza uombe kutumikia Mungu. Uko tayari?
Ndio.
Kutoka rohoni kama ile ya kulazimishwa. Okoka ya lazima. Umeamua. Yenyewe uketi hapa mpaka sasa umeamua. Unaona kuanzia leo utaota ndoto utakazozielewa. Sawa? Utaota ndoto utakazozielewa na utaota ndoto mbaya. Ukiota kitu na usikielewe, uambiwe na mwenzako, hutajua hata uliota nini, na hivyo ndio wanakumaliza. Kuna vitu viwili nataka nikuongeleshe. Cha kwanza umeshakitaja, ndoa. Ndoa yako imeshapigwa, imepigwa ikawekwa chini. Hiyo ni jambo la kwanza. Nitaomba, sawa, nitaomba Mungu atakurudishia. Moja, mbili. Jambo la pili nataka nikuombee mimi, nataka nikuombee ya kwamba ukishika pesa ikusaidie. Una maono mengi unaweka, lakini hakusaidii. Umeelewa vizuri? Maana maono uko nayo, pesa haipatikani na haipo. Maana umeshafungiwa anga ya pesa, umefungiwa. Ama nasema uongo? Umefungiwa anga ya pesa. Kabla hata nianze kutabiri, nilikuona uko pale, Roho wa Bwana akaniambia muombee huyo, ashafungwa, amewekewa kufuli. Amewekewa nini? Walitakaje wakuwekee kufuli? Kwanza wanamaliza ndoa yako, wakishamaliza ndoa yako, basi pesa imeisha. Umenisikia? Mimi nitakuombea leo, nikikuombea leo anga yako itafunguka. Maana nikiangalia katika ulimwengu wa roho ni kifuli imewekwa. Hata sasa hivi tunaongea.